Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mama yangu.
Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji wetu popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametukutanisha mimi na wewe kupitia njia ya sauti katika channel hii ya Simulizi Club, msikilizaji. Lakini nikukumbushe tu Simulizi Club pia tupo hapa kwa ajili ya kusogezea visa na mikasa mbalimbali katika maisha ambayo tunayapitia kila siku. Lakini Facebook tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Basi ni vyema pia ukatufollow page yetu, na hapa YouTube tunapatikana kwa Simulizi Club. Unayo nafasi pia ya kututumia ujumbe wako mfupi kwa maoni, ushauri, lakini pia kama una visa vyako na simulizi huko uliko, ni vyema pia ukatutumia kupitia nambari zetu za simu kwa kututumia ujumbe mfupi ama kutupigia kupitia nambari 0743 21 75 23, 0743 21 75 23. Ndiyo. Lakini kama hujasubscribe pia chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club, ni vizuri ukafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu utapata mapema kila kitu tutakachokuwa tumepost au tumeweka hapa katika YouTube account yetu. Kwa hiyo hata kama una taarifa, basi hii ukisha subscribe inakurahisishia wewe pindi tunapoposti tu, basi unapata taarifa hiyo na unakuja moja kwa moja kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho tumekiweka hapa. Asante kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja pia katika simulizi mbalimbali ikiwemo Njia ya Kuzimu. Na sasa tuko na simulizi nyingine mpya kabisa kutoka kwake mwandishi mahiri huyu kutokea hapa nchini Tanzania, Zuberi Maruma. Msikilizaji, kisa hiki ni kizuri, hivyo nikusihi sana uendelee kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kisa hiki. Nami pia ninaitwa Sumai Salum. Msikilizaji, mkasa huu au simulizi hii inaitwa Bibi Aliponifunza Uchawi. Bibi Aliponifunza Uchawi. Yako mambo mengi utapata kuyasikiza, lakini sio kuyasikiza tu, kuyafahamu na namna ya kuepukana nayo wakati huo utakapokutana nayo, au kuelimisha watu wengine pia katika jamii kuhusiana na mambo yasiyofaa. Msikilizaji, tunaanzia hapa. Leo tupo sehemu ya kwanza kabisa. Ni wakati nikiwa safarini nikitokea Moshi kwenda Rombo kuwasalimia bibi na wajomba zangu bila kuwasahau binamu. Nilikuwa ndani ya Noah, dereva alikuwa akionyesha uwezo wake. Mvua ilikuwa ikinyesha, hilo hata pia hatukulijali. Kwa nini? Kwa sababu tulijua ni kipindi chake cha mvua kunyesha. Naam, nilikuwa nikisinzia, ghafla nikashtuliwa na mlio wa simu yangu, nikashtuka kwa wenge la usingizi kuichomoa simu yangu mfukoni. Nikakutana na namba ngeni, nikajishauri niipokee au niachane naye. Roho ikanishtuka baada ya kukumbuka kuwa mimi ni mwandishi wa riwaya mkubwa tu mitandaoni. Nikaachia tabasamu, pengine inawezekana akawa ni mteja, nikapishana na hela. Wazo hilo likasababisha nipokea haraka ile simu. Halo, mambo vipi? Nikapokewa na sauti nyembamba ya kike iwezayo hata kumtoa nyoka pangoni. Msikilizaji, Poa. Nani mwenzangu?
Nami nikaitikia kwa kigugumizi. Naitwa Merina, wewe ndo yule mtunzi wa riwaya ya Ndoya, mtoto wa ajabu? Ya, ndo mie naitwa Zuberi Maruma. Nikupe vipande vingapi vile? Full ni 1000. Nikajibu kwa waka msikilizaji, nikiona nuru ya kupata hela ikinijia. Sawa, nitakutumia hela unitumie, lakini nawe ulikatishia patamu. Aswa dada, uandishi ndo ajira yangu eti. Okay Kazuberi, ila kuna kitu kingine nataka nikuulize kaka yangu. Okay, Luksa, uliza, shakatoa kabisa. Sijui anataka kuniuliza nini, kama mchumba ninaye au nimeoa. Nitamjibuje? Ila nitashinda tu, nitajibu. Wazo la kijinga likanipenya katika kichwa changu, tofauti na matarajio yangu. Akaniuliza kitu kingine kabisa. Hivi Kazuberi, kile kisa cha dada Dorin ni cha kweli? Nikashtuka, nikakaa vizuri kwenye ile siti. Abiria walikuwa wakinitizama tu, sijui ni umbea au ushamba jamani wa kabila lile. Basi tuachane nayo. Ya, kisa cha kweli kilimtokea dadangu yule. Da, mpe pole mwaya. Mimi mwenyewe kuna historia ya kweli ya maisha yangu nataka nikuhadithie. Najua itakuuma na si wewe tu, bali jamii yote itakayosoma au kusikiliza. Kwani utaitoa kwa sauti? Ya, mfuko ukisoma nitafanya hivyo dadangu. Nikajibu kwa kujiamini. Basi yule dada ndipo alipoanza kunisimulia. Hapo tulikuwa tumefika njia panda, hivyo bado tulikuwa na safari ndefu. Kwanza nitake radhi kwa jamii kwa kile nitakachokizungumza. Nimefanya unyama ambao binadamu hapaswi kusamehewa, ila kwa kuwa kwa sasa nimeokoka na imani hata Mungu amenisamehe. Haya nikuelezayo kaka Zuu si simulizi ya kufikirika kama mzimu uliorejea, ila hii ni stori yangu ya maisha ya kweli kabisa. Mimi ni mwenyeji wa Singida katika kijiji kimoja kiitwacho Unyangupi. Ni mtoto wa kwanza kwa baba na mama yangu ambao jumla yetu tupo watatu, na mimi na wadogo zangu wawili, wote wakiwa ni wa kike. Maisha yetu tunaendesha kwa kilimo cha alizeti na ufugaji. Tuna ng'ombe, punda, mbuzi kadhaa hivi. Ningependa nianzie hapa Kazuberi. Wakati sisi tukiwa tunaishi Unyangupi, bibi mzaa mama alikuwa akiishi katika kijiji fulani hivi kiitwacho Makiungu. Bibi alikuwa akiishi peke yake na wala mama alikuwa hapendi kwenda kumsalimia mama yake, wala alikuwa haturuhusu sisi kwenda, akisema mama yake alikuwa mchawi. He, mchawi? Nikagutuka na kuuliza kwa hamaki. Abiria wote wakanitumbulia macho ya mshangao, nikaona aibu. Endelea, endelea dada, endelea. Nikajibu kwa unyonge baada ya kukumbuka nipo ndani ya Noah. Ila yule dada akaendelea. Ya, mama alikuwa akituambia bibi yetu ni mchawi na ndio maana familia nzima imemtenga. Roho iliniuma sana Zuu. Ila pamoja na hayo sikupenda kuamini kauli ile ya mama. Nilimpenda sana bibi yangu, nikawa natoroka shule naenda kumtembelea. Kutoka pale Unyangupi na Makiungu hapakuwa mbali. Bibi alinipenda sana na alifurahia kila nilipoenda kumtembelea. Kwa siri sana, mara chache bibi alipokuwa shambani, nilikuwa nikiingia ndani ya chumba chake kusachi, labda ningeziona tunguli nithibitishe kuwa kweli bibi yu mchawi, ila sikupata chochote cha kumhukumu bibi yangu. Basi kitendo kile kikanifanya nianze kumchukia mama kwa kumsingizia mama yake kuwa ni mchawi. Nikasahau kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Siku zikasonga huku mapenzi yangu juu ya bibi yakizidi ongezeka na chuki juu ya mama ikizidi. Siku zote mdogo wangu Zube, hakuna siri chini ya jua. Mama alikuja kugundua kwamba ninamsnichi na nampenda sana na ninapenda sana kwenda kwa bibi. Akanifukuza pale nyumbani, akiniita pia kwamba nami ni mchawi vile vile. Iliniuma sana. Nikaenda kumweleza bibi. Bibi akaja nyumbani akaongea na baba, wakanifanyia uhamisho nikahamia Mikiungu, kijiji kilichojengeka zaidi hata ya huko Unyangupi. Nilifurahi sana kukaa karibu na bibi. Bibi yangu alikuwa hajazeeka sana, alikuwa ni mama wa makamu hivi, akiwa si juu ya miaka 48 49 hivi, hata 50 ya kufika. Baada ya kuhamia kwa bibi, nakumbuka nilipelekwa shule ya sekondari Mungaa. Kipindi hicho nilikuwa form 2, Siku za mwanzo niliishi vizuri tu kama miezi mitatu hivi, nilipozoea kabisa nikawa hata siendi tena kule kwa mama. Siku hiyo nikiwa nimelala nikaota ndoto iliyotisha. Niliota nilikuwa nimevaa kaniki nyeusi, tupo mbele ya mama kule nyumbani akilia, lakini mimi na bibi tulikuwa tukimcheka na kuzidi kumzomea, tukimpa adhabu kama kurukaruka kichula, kupigapiga push up na mazoezi mengine magumu kwa mwanamke. Na kwa bahati mbaya mama alikuwa na mimba kubwa tu ya miezi 9. Siku yoyote angeweza jifungua. Hivyo kwa kuwa alikuwa na tumbo kubwa, alipata shida sana. Tulimlaza kifudifudi, tukamlalia lile tumbo na kuanza kurukaruka. Mama alilia sana. Mwisho bibi akanikabidhi mdoli fulani hivi alomtengeneza kwa vitambaa kama midoli ya watoto watengenezavyo. Si unajua? Na wajua dada Merina, endelea. Ndo kama wale sasa. Akaniambia ni mnyonge yule mdoli shingoni, nami nikawa na mnyonga. Wale wachawi wakawa wakicheka mama alivyokuwa akihangaika pale kitandani. Mwanangu, unaniua, unaniua mwanangu, unaniua mwanangu. Mama akatamka kauli hiyo na ghafla akatulia. Alipotulia tu nikawa kama nimezinduka. Nikatupa ule mdoli chini na kukimbia. Nikaanza kumuita, mama, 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 amka! Ghafla nikazinduka. Mwili wangu wote uliloa jasho, nikashtuka kwa kupiga kelele. Kelele zangu zikamwamsha bibi aliyelala pembeni yangu, akaniuliza ni nini nilichokiota. Hata kumsimulia bibi nilichokiota niliogopa. Nikajua ni ndoto tu, nikapotezea. Ikabidi nirudi tu kulala. Sikuota chochote mpaka kuna pambazuka. Nikaamka na kujiandaa kisha kwenda shule. Na wakati nilipokuwa nikiingia darasani tu kipindi cha kwanza, ghafla mwalimu akaniita ofisini. Nilipoenda nikamkuta bibi ofisini. Akanichukua na kuniambia twende nyumbani Unyangupi, kuna matatizo yametokea. Da! Nilishtuka sana Zube, nilishtuka. Tukaelekea nyumbani. Nilipofika nilishangaa kukuta watu wengi nje. Wadogo wangu waliponiona wakanikimbilia na kunikumbatia wakiniambia mama amefariki. Mwili wote ulikuwa umekufa ganzi Zuberi, sikuweza kuvumilia. Nikaporomoka chini pale pale na kupoteza ufahamu. Yaani wewe muue mama yako mwenyewe alafu uzimie. Nikajikuta nalopoka basi na kujua namuumiza ni kiasi gani dada yule. Msikilizaji, watu wakazidi kunishangaa. Kabla hajajibu kitu, ghafla gari ikapaki stendi Tarakea. Tulikuwa tumefika. Dada, subiri kidogo nitakupigia. Nikatamka, nikakata simu na kuchukua begi langu nikalivaa mgongoni, nikashuka ndani ya noa ile na kumlipa dereva hela yake. Nikaanza kupiga hatua kuelekea nilipopajua mimi. Itabidi huyu dada nimpigie usiku nao, acha nikaandike kwanza haya alonisimulia. Ama kweli dunia ina mambo. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Nikawaza nikakatisha mtaa wa sokoni hivi maeneo ya yale ya kuleta lakea huko Rombo, msikilizaji, mpakani mwa Kenya. Msikilizaji, ndo kwanza tumeanza kisa hiki. Leo ni sehemu ya kwanza. Jina langu naitwa Sumai Salum, ni simulizi yake Zuberi Maruma. Asante kwa kuendelea kuisikiliza Simulizi Club. Tukutane kesho sehemu ya pili ya kisa hiki kinachoitwa Bibi Aliponifunza Uchawi. Sehemu ya pili itakuwa kesho. Bye bye.